Huenda ikawa ni habari nzuri kwa wapenda burudani wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia hii ni baada ya Chino pamoja na Marioo kwa muda mfupi kuonyesha kutokuwa na maelewano baina yao hao wawili, lakini kwa sasa huenda wakawa tayari wameshamaliza kiume. Sasa moja ya kitu cha kushangaza ni post aliyoweza kuipost Chino kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni video mpya ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize, inaitwa Away, na Marioo pia aliweza kuonyesha love kwenye hiyo post kwa kuweza kureply emoji fulani hivi za makopa. Sasa kama kawaida yangu mimi ni kwenda kwenye comment za waja na kuangalia kile ambacho kimezungumzwa na mashabiki. Huyu anaitwa Kariakoo Phone underscore accessories anasema umesikia wapi? Huyu anaitwa Chinga Boy, ila hakuna amani kama mwanzo. Mwingine anaitwa Rugat anasema kwa hiyo kikopa kimoja. Anaitwa Boni underscore memes TZ, jamani amepost video wala hajapost tamko lolote ila bongo. Mwingine anaitwa Abila Bonta, kwani walikuwa wana ugomvi? Huyu anaitwa history underscore heaven anasema hiyo ndo kitu ya msingi, akaweka na emoji ya moto. Huyu anaitwa Champagne anasema ndio. Anaitwa Van underscore boy anasema hawajaelewana, sema wamemzima Chino, alitaka aonekane yeye ni mwema, wao ndio wabaya. Wamemjibu ili kama ni kiki yake ionekane mwema, akaweka na emoji za kucheka, japo sijaelewa hiki ambacho ameweza kukizungumza. Mwingine huyu anaitwa Breeze underscore Trump anasema Chino Kid bado haamini Marioo hajatokea kwenye show. Hii show kama tunakumbuka nilikuwa show ya pale Kidimbwi ambayo aliweza kuifanya Chino Kid. Huyu anaitwa Dylan anasema ebana, alichokifanya Chino ni kitu kizuri sana kuweza kuonyesha appreciation kwa Marioo, lakini pia Marioo aliweza kujibu na Chino akaweza kujibu boss. Hayo ni baadhi au hizi ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wameweza kuzionyesha kwa Chino Kid pamoja na Marioo. Upi mtazamo wako wewe ndugu yangu wa Bongopods? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongopods. They call me PD Gwai.